Familia moja eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, inalilia haki baada ya mpendwa wao kufariki mikononi mwa maafisa wa polisi katika kituo cha Shiatsala. Alex Omuhaka mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mhudumu wa bodaboda katika soko la Shiatsala alikuwa na ugomvi na babuye mwendo wa saa 2 usiku, hali iliyowafanya maafisa wa polisi hao ambao ni jirani na boma hilo kufika na kuanza kumpiga wakimpeleka katika kituo hicho cha polisi. Mkewe marehemu Dorcas Akinyi amehoji kwamba alimsikia mumewe akilia usiku kucha kwa uchungu akipigwa na maafisa hao wa polisi.
Alikuwa anagombana na babu yake, ndio hao maaskari wakatokea huko, walirukia tu kwa fence na wakamshika, wakaanza kumpiga wakienda na yeye. Nilifuatilia na hao maaskari wakaniambia mimi nirudi nikae na watoto. Sasa nilikuwa nasikia tu akipigwa usiku yote. Yeye hata hakuwa na shida yeyote, yeye alikuwa sawa tu. Sasa wale nao ndo walienda wakampiga kabisa. Asubuhi nilienda huko na sikumpata. Wakaniambia tu wamempeleka Butere.
Huku wakilaani kisa hicho, wenyeji wametujuza kwamba mwenda zake amekuwa mkarimu, wakishangazwa na kifo chake.
Mimi ni nyanya ya mwenye ameenda zake. Mimi huyu mjukuu wangu tunaishi naye vizuri, mimi nyumba yangu yuko pale. Kusema tu ukweli, huyu mtoto jana alikuwa mzima, hakukuwa na jambo. Hata alipita akinisalamia pale penye niko, akaniambia, "Hey, shosho, mimi ndio huyu napita naenda nyumbani." Nikafurahia, akasema kesho utakunywa sukari. Sasa ilipofika saa 2 ya leo asubuhi, nasikia mjukuu wako hayuko. Ameaga. Ameaga kivipi? Aliaga kiwa ndani ya ni majirani zetu. Hata kama wanatoka sehemu mbalimbali wakifika hapa tunasema tumepata majirani. Jambo likitupata wanafaa wakuje watusaidie kwa amani, si watu watusaidie kwa njia yenye wamesaidia kwa huyu mjukuu wangu.
Tukio hilo limekashifiwa na wengi, wakiwemo viongozi kutoka eneo hilo, Willis Opuka, mwakilishi wa wadi ya Marama Kusini, na Habil Nanjendo, wakiomba uchunguzi wa kina kufanyika kubaini waliohusika.
Ile tungeomba kwamba ni serikali ifanye uchunguzi, askari ambao walihusika na kifo cha marehemu wachukuliwe hatua, haki ipatikane, tupate ya kwamba wahusika ambao wamehusika na hii kifo cha marehemu wachukuliwe hatua ili iwe funzo kwa wengine.
Nataka kulaani hiyo kitendo kabisa. Na mimi nataka kuomba because Butere hatuna OCPD, Butere hatuna deputy OCPD, Butere DCI wetu ameenda leave Msamuko, na deputy wake ndio ako, na OCS pia wetu ako. Nataka kuomba wale viongozi chameni wafanye proper investigation ili justice ya hiyo kijana ipatikane. Na tukikumbuka huyo kijana ni jirani wa police station ya Shiatsala.